يا حسين حسين حسين، يا حسين حسين حسين، يا حسين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Sallallahu alayka ya Maulay ya Rasul Allah. Sallallahu alayka ya Sayyidi wa ya Maulay wa ala ali baitika almadhlumin. Ma khaba man tamassaka bikum wa amina man laja'a ilaykum. Sallallahu alayka ya maulaya wa ya sayyidi ya Aba Abdillah gharib madhlum Karbala. Ya laitana kunna ma'akum sadati fanafuza fawzan azima. لتعجيل فرج مولانا صاحب العصر والزمان، نور مجلسكم بذكر الصلاة على محمد وآل محمد. قال المولى عز وجل في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم، قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. صدق الله العلي العظيم. Aya hii ni aya ambayo tulianza nayo jana mazungumzo yetu katika kuadhimisha musiba wa Aba Abdillahi al-Hussein, katika kuomboleza na kuhuzunika kwa shahada ya Abi Abdillah. Nukta kadhaa tuliziashiria tukiulizana kunako adhama na ukubwa wa msiba huu, lakini tukasema ili tujue ukubwa wa msiba wa Imam Hussein alayhi salam, ni lazima kwanza tumjue yeye Imam Hussein ni nani. Mfano mdogo, akifa waziri wa nchi au raisi wa nchi, kila mmoja hufanya nini? Hushtuka. Lakini wale wanaojua vema masuala ya kinchi basi huanza kupiga hesabu kwamba itakuwaje, imefanyika vipi, imekuwaje na mengineyo. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya nafasi ya yule alofanya nini, aliyekufa, ikiwa amekufa kawaida au kama ni mauaji na mengineyo, Itategemea sababu iliyosababishwa. Lakini ikiwa ni raisi au ni waziri, nchi hupatwa na mtikisiko, hupatwa na huzuni kubwa, wananchi kila mahala walipo kuhuzunika kwa sababu ya kumkosa mtu yule, kwa sababu ya nafasi yake, kwa sababu ya masulia yake, kwa sababu ya majukumu na mengineyo ambayo kuondoka kwake inaonyesha ni pengo kubwa katika nini? Katika nchi au sehemu ile ambapo alikuwa anahusika. Na hii ni kila mahala. Sasa sisi tunapomzungumzia Imamu Husaini, kama hatukujua nafasi yake, umuhimu wake, cheo chake, yawezekana cheo chake kama ni Imamu Husaini ni cheo chake kwetu, lakini kwa Imamu Husaini ni zaidi ya hapo, kama ambavyo tutajaribu kuashiria. Ina maana tukijua uzito wake, nafasi yake, masulia yake, ndipo huzuni yetu, maadhimisho yetu na kumbukumbu zetu zitakuwa mahala pake. Yawezekana wakati mwingine ukawa unamkumbuka na kumuadhimisha mtu yule ambaye humfahamu, ina maana hutomtendea haki katika lile unalolifanya, lakini ukimjua vizuri, ina maana maadhimisho yako pia yatakwenda kulingana na nini? Na nafasi yake, kama ambavyo kwa kiwango fulani jana tumeashiria. Mimi leo ili kumtambua Imam Husaini alayhi salam ambaye ni shahidi wa Karbala, nimeonelea niingilie mlango huu, mlango wa kumtambulisha Imam Husaini alayhi salam kupitia Qur'ani, lakini kupitia sunna ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yawezekana kupitia mlango huu ikawa ni sababu ya kubadilika kwetu, lakini swali langu bado litabaki pale pale. Tukishamfahamu, tukamtambua, tukamwelewa makamu yake, nafasi yake, swali litakuelekea wewe. Unapoadhimisha, unaadhimisha vipi kwa mtu huyu? Huyu mtu ana nafasi gani katika nafsi yako? Ana nafasi gani katika maisha yako? Ana nafasi gani katika familia yako? Ana nafasi gani katika jamii yako na umma kwa ujumla? Sasa bila kupoteza muda, aya hii niliyoisoma ambayo nilizungumzia jana ni moja ya mlango wa kuingilia. Qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata, ni anwani Mwenyezi Mungu anatupa kwamba Husaini ni nani. Bimaana ni katika watu wa karibu wa Mtume ambao Mwenyezi Mungu kafaradhisha kufanya nini? Kuwapenda na kuwatii. Jana tulisema sio kuwapenda kwa ulimi na moyo tu, moyo, ulimi, lakini kushikamana nao, kuwafuata. Haya ndiyo maana ya mawadda yaloelezwa ndani ya aya, na sio kusema ninampenda Mtume ukamjazia sifa halafu hujui kasema nini, ana mwenendo gani, anakutaka ufanye nini. Hapana, sio. Aya ya pili ambayo naweza nikaiashiria ni aya 33 ya Surat Al-Ahzab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira.
Sintoingia ndani kujaribu kuzifafanua kwa sababu tunafahamu, lakini si mahala pake. Mimi nataka kuashiria baadhi ya nukta. Aya inayesema kwamba hawa ni Ahlul Bait wa Mtume waliotahirishwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndo hao hao waliotahirishwa katika aya hii mlofaradhishiwa kuwafuata katika aya iliyopita. Kwa hiyo unapozisoma ukitaka kujua, ziunganishe aya hizi mbili, ndo utapata mafuhumu kamili. Kwa hiyo hawa ni Ahlul Baiti wa Mtume. Suala, Ahlul Baiti wa Mtume wana nafasi gani katika umma wa Kiislamu? Ili ufahamu nafasi yao, tunakwenda Surat Ali Imran aya 61. Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim, fa in hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka minal ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'alal kadhibin. Tafsiri, riwaya zinatuambia Mtume alipokwenda kuapizana na wale watu wa Najran, ili maapizano yawe sahihi, alitoka akiwa na amembeba Hasani na nani? Na Hussein, akifuatwa nyuma na Bibi Fatima Zahra na Imam Ali ibn Abi Talib. Kwa nini alitoka na hawa? Kwa nini asitoke na wengine akatoka na hawa wangapi? Wanne. Jumla ya watu Ahlul Kisa watano kwenda kufanya mapizano. Kwa nini ametoka na hawa? Huu ni uteuzi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uteuzi ambao unafuatiwa na majukumu, uteuzi ambao unafuatiwa na masulia mazito. Kilichokuwa kinafanyika ni nini? Ni Mtume kwenda kuthibitisha haki ya Uislamu, kuthibitisha haki ya tauhidi, utume wa Mtume Muhammad na dini ya Uislamu kwa sura ya nini? Ya jumla. Ndicho alichokuwa na kwenda kukifanya nani? Mtume. Lakini Mwenyezi Mungu anamwambia ukitoka, toka na Hasani na Husaini wakiwakilisha abnaana, nad'u abnaana wa abnaakum. Husaini na Hasani wanawakilisha. Toka na Bibi Fatima Zahra akiwakilisha nisaana, lakini pia toka na Ali ibn Abi Talib akiwakilisha nini? Anfusana, bimaana Ali huwa nafsu nabii. Hakuna tofauti kati ya Ali na nafsi ya nani? Ya Mtume, kwa ushahidi wa hii aya. Sasa ili iweje? Ni kwenda kuapizana, kuthibitisha haki ya Uislamu, haki ya nani? Ya Mtume na tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana hapa kama ambavyo Mwenyezi Mungu anamteua Mtume na kumpa Qur'ani na risala kwa ajili ya kuwaongoza nani? Viumbe. Mwenyezi Mungu katika aya hii anasema ili kuuthibitisha Uislamu na risala ya Mtume, sawa, lazima Hasani asimame, lazima Husaini afanye nini? Asimame. Lazima Bibi Fatima Zahra asimame, lazima Ali ibn Abi Talib asimame. Hadithi zinasema wale Wakristo wa Najran Waliambizana, wakamwambia Mtume, angalia kesho Mtume atatoka na watu gani kuja kuapizana. Anasema akitoka Mtume na maswahaba zake, basi nendeni na nyinyi mkafanya nini? Mkaapizane, ingia kwenye maapizano. Lakini akitoka Mtume na kizazi chake, kamwe msifanye nini? Msiapizane, kwa sababu mkithubutu hakuna Mkristo yoyote atakayebaki juu ya nini? Juu ya ardhi. Waliyaona vipi hayo? Waligundua nini? Ni kwa sababu, wanajibu wanasema ni kwa sababu Mtume kwa kutoka na kizazi chake, ina maana anathibitisha alilolisimamia, hana shaka nalo, bimaana yuko tayari kukihatarisha kizazi chake, sawa, kwa sababu ya kazi hii. Na mtu mwenye akili, mwenye shaka na lile alilosimamia, kamwe hawezi kufanya nini? Hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo mkiona ametoka na kizazi chake, msithubutu. Na kweli baada ya Mtume kutoka kuja na kizazi, wakasema sisi hatufanya nini? Hatuko tayari kuwapizana, tuko tayari kutoa jizia, tutoe fidia, lakini kuwapizana hatufanya nini? Lakini hawajakosea. Ukiangalia kiuhalisia hawajafanya nini? Hawajakosea. Kwa nini Mwenyezi Mungu akamwamrisha Mtume atoke ikiwa ndiyo hoja ya mwisho ilobakia? Kwa sababu mazungumzo kati ya Mtume na Wakristo wa Najirani yalishafanya nini? Kwamba je, Isa ni Mwenyezi, ni Mungu au ni mtume wa Mungu? Ni Mungu na mtoto wa Mungu au ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Yalishapita. Wao wakishika hoja kwamba kwa sababu amezaliwa bila ya baba, kwa hiyo ana aina fulani ya utukufu ya uunguungu. Mtume akawaambia hapana, inna mathala Isa kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Mfano wa Isa ni sawa na Adam. Afadhali Isa ana mama, lakini Adam hana baba wala mama. Na Adam sio Mungu. Kama ingekuwa ni haki ya kuchukua ungu, basi Adam ndio angekuwa Mungu wa kwanza. Zikapita hoja hawakukubali. Kwa hiyo ikabaki hoja ya mwisho ni nini? Tuombe dua tujue mkweli ni nani. Sasa katika hii dua Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, toka pamoja na Hasani na Hussein na Fatima na nani na Ali, ngao ya Uislamu, ngao ya tauhidi, ngao ya nini? Ya risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini hapa naweza kuuliza swali dogo. Je, jukumu hili na masulia haya alopewa Ahlul Bait hawa katika mubahala ni masulia yalokomea katika tukio la mubahala au ni masulia yenye kuendelea? Hili ni swali muhimu. Tukisema ni masulia yanayokomea tukio la mubahala, hatujakosea. Sawa? Ina maana tuseme tutosheke na hilo, lakini tunasema ni zaidi yale masulia ya kusimamia au kuwafanya kwamba ni ngao ya Uislamu, ngao ya tauhidi na risala, ni maadama wapo hai, yale masulia bado yapo. Ina maana leo ukitafuta katika malengo ya Imam Hussein aliyomfanya moja atoke kwa ajili ya na mpaka kufikia shahada, ni yale yale masulia aliopewa na Mwenyezi Mungu katika ayatul mubahala mpaka anafikia kufa shahidi. Au kuna kingine? Ni hilo. Kwa hiyo haya swali linakuja, huyu alosimama na kumsababisha kifo cha Imam Hussein au kumuua Imam Hussein, kwa kumuua Imam Hussein ni kipi alichokiua kwa ushahidi wa aya hii ya mubahala?
Ni kipi alichokiua? Kabla hatujajibu tuangalie dalili zingine. Hii aya tu ya kwanza taban, sio aya ya kwanza, aya ya tatu hii. Masulia ya kwanza ni ayat qul la as'alukum innama yuridu Allah na ayatul mubahala. Zipo aya zingine. Ili nijaribu kufupisha, tujaribu kuangalia kidogo upande wa nini, pia upande wa riwaya. Kuna riwaya mbili muhimu, ni maarufu pia, tumekuwa tunasoma tukisikia, lakini kuna nukta nataka ni ashirie. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema Husainun minni wa ana min Husain. Husain anatokana nami na mimi ninatokana na Husain. Suali au katika kuichambua riwaya hii nasema Husaini anatokana na Mtume kwa damu, nyama na mwili wa nani? Wa Mtume, kwa sababu ni mjukuu wa nani? Kwa hiyo ana chembe chembe za damu za Mtume, hakuna shaka katika hilo. Mtoto wa Fatima, Fatima ambaye ni binti wa nani? Wa Mtume. Kwa hiyo kilugha ukisema Husainu minni katika upande wa nasabi ni sawa, lakini suali ni hapa, je, Mtume katika hadithi hii anachokiashiria ni kwamba Husaini anatokana na damu yangu na nyama yangu, ndo anachokiashiria Mtume, au kuna uhakika zaidi ya huo? Ili kulijibu swali hili lazima tumfahamu vizuri nani? Mtume. Uhalisia wa Mtume ni upi? Uhakika wa Mtume ni upi? Halafu tukishaujua uhakika huo ndo tuangalie hii riwaya inayosema Husainun minni wa ana min Husain. Kwa hiyo swala linahama, ni upi uhakika wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Je, uhakika wa Mtume ni nyama yake, damu yake, mwili wake, roho yake? Na hii shakhsia tunayoifahamu kwamba ni shakhsia ya Mtume, huu ndio uhalisia wake. Uhalisia wake kwetu na kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uhalisia wa Mtume ndio huu. Nasema hadha madhharun min madhahirin nabii, ni sehemu ndogo ya Mtume. Ama uhalisia wa Mtume sio mwili wake tu wala damu. Uhalisia wa Mtume ni kitu kingine. Ni kipi hicho? Jawabu la swali hili, hii hapa ninatoka kidogo, nataka nataja aya ya 4, sawa, ambayo itatupatia jibu, lakini ikituonyesha makamu ya nani? Ya shahidi wetu al-Imam al-Husaini alayhi salam. Mwenyezi Mungu anasema katika surati al-Baqara, kama sintokuwa nimesahau, Bismillahir Rahmanir Rahim, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Kuna munasaba upi? Aya inazungumzia tauba ya Nabii Adam, kwamba Mwenyezi Mungu baada ya maasiya, Mwenyezi Mungu alimletea maneno, kupitia maneno yale aombe toba kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani afanye tawassul kupitia haya maneno akimuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini riwaya zinasema hivi, Nabii Adam katika hizo makamu za juu alifanikiwa kufunuliwa macho na akaona katika arshi au pembezoni mwa nini? Mwa arshi, ya kwamba arshi imezungukwa na nuru kadhaa. Akamuuliza Mwenyezi Mungu, hizi nuru ni za watu gani? Kwanza anasema kuna riwaya inayosema aliona nuru moja, lakini riwaya nyingine inafafanua kwamba haikuwa moja bali ilikuwa ni nuru kadhaa. Akamuuliza, hii nuru ni ya nani? Akasema hii ni nuru ya mmoja ya watoto wako atakayezaliwa akhiru zaman, ambaye ni mtume wa mwisho wa umma huu. Bila shaka baada ya kuona ile nuru akajua bila shaka huyo ana makamu na daraja kubwa mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sasa iwe ni nuru moja hakuna ubaya, iwe ni nuru tano pia hakuna nini? Ubaya. Sasa pale yakapita mazungumzo, basi akaona huyu ni mtukufu sana, akamwomba Mwenyezi Mungu kupitia mtu huyu, Mwenyezi Mungu akafanya nini? Amsamehe makosa yake. Na ndo aya inakuja inasema fatalaka Adam min rabbihi, akapokea maneno kutoka kwa Mola wake, fataba alayhi. Tunapopekua tunaambiwa ile nuru bila shaka aliyoiona ilikuwa ni ya mtume ya kwanza, ama nuru zingine za kina nani? Wanasema ni nuru tano za ahlul kisa, za ahlul bait, zikiwa zimeizunguka nini? Arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na riwaya ziko wazi katika tafsiri, ziwe tafsiri za Ahlul Bait au tafsiri za Sunna, kwamba yale maneno yalozungumzwa katika aya, sawa, aloteremshiwa Nabii Adam, sawa, ilikuwa ni nani? Ni Ahlul Bait watano, ni Fatima, Ali, Hasani wal Husaini. Ndiyo maneno aloshushiwa Nabii Adam ili ayatumie katika tauba. Sasa kwa sura kipindi kile ilikuwa ni sura ya nini? Ya nuru. Kwa sababu riwaya zinasemaje? Wengine wanasema kwamba kati ya Muhammad na Adam nani wa kwanza kuumbwa? Katika maarifa yetu ya Kiislamu tunaambiwa kwamba mtume ameumbwa 1000 amu kabla khalqi Adam, miaka 1000 kabla ya kuumbwa nani? Nabii Adam. Sasa ili uone uhalisia hapa, kuna riwaya kutoka kwa al-Imamu al-Baqir, nisome ili tuone nini anakisema katika kuielezea hii au ule uhalisia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema an Abi Hamza Athamali, anasema qal sami'tu Ali ibn al-Husayn yaqul inna Allaha khalaqa Muhammadan wa Aliyan wa ahada ashara min wuldihi min nuri azamati llah. Mwenyezi Mungu alimuumba Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Ali na watu 11 katika kizazi chake. Anasema min nuri azamatil la, kutokana na nuru ya utukufu wa nani? Wa Mwenyezi Mungu, nuru ya Mwenyezi Mungu. Ina maana Adam zile nuru alizoziona zimezunguka katika haula al-arsh zilikuwa ni nini? Ndo hizi nuru anazozizungumzia. Anasema fa aqamahum ashbahan fi dhiyai nurihi, Ya'budunahu qabla khalqil khalq yusabbihuna Allah wa yuqaddisunahu wa humul a'immatu min wuldi rasulillah. Yani ni nuru zilizoumbwa kabla ya Adam zikawekwa katika arsh, sawa, kuna pale zikawa zikimabudu na kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya viumbe kufanya nini? Kuumbwa. Kisha anasema wa hum al-aimma min wuldi rasuli, na hawa ndio maima watokana nao na kizazi cha nani? Cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tukisema uhalisia wa Mtume Muhammad ni nini kulingana na riwaya, bimaana uhakika wa Muhammad ni nuru itokanayo na nuru ya nani? Ya utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini riwaya nyingine kama hata hii anasema inna Allah khalaqa Muhammadan wa Ali, sawa, kisha wa ahada ashara, bimaana ule uumbaji umefanyika katika marhala mbili au ni marhala ile ile moja, bimaana nuru au uumbwaji wa Ahlul Bait Ali na wengineo pia chanzo chake ni nuru ile ile aliumbwa nayo nani? Mtume Muhammad. Kwa hivyo tukisema uhalisia wa mtume sio damu tu, sio nyama na mwili wake, la, bali uhalisia wa mtume ni ule alichoumbwa, ni kile alichoumbwa nacho au chanzo kile ambacho ni sababu ya yeye kufanya nini? Kuwepo. Huu ndio uhalisia wa nani? Wa mtume. Sasa akija mtume anasema Husainun minni wa ana min Husain. Je, mtume hapa anaashiria upande wa damu na nyama au anaashiria ule uhalisia wa mtume? Ukisema anaashiria damu na nyama, ina maana ile hadithi hujaipa nini? Haki yake. Ina maana nuru ya Husaini ndo nuru ya nani? Ya mtume, na nuru ya mtume ni nuru ya nani? La juu. Tumesema mtume ameumbwa kutokana na nuru ya adhama ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndo uhalisia wa nani? Wa Husain ibn Ali. Nikitoka hapo nakuja, kwa hiyo tumepata hapa aya ya 4, fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi, na hii riwaya moja. Riwaya ya pili pia ni maarufu kwetu, ambapo inasema riwaya hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokwenda Miiraji, sawa, baada ya kuvuka zile makamat katika Miiraji mpaka Mwenyezi Mungu anasema fakana qaba qausaini au adna, anasema Mtume anasema niliona pembezoni mwa arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukiwa kumeandikwa innal husaina misbahul huda wa safinatun naja. Ni hadithi maarufu tunaisoma, lakini inamaanisha nini? Bimaana inaonyesha nafasi wa al-Imam al-Husaini alayhi salam. Innal Husaina misbahul huda, Husaini ni taa ya uongofu, wa safinatun naja, na jahazi la uokovu. Suali ni hili, sawa, ni hadithi, lakini Tendo la Mtume kuiona hadithi ile ikiwa imepamba arshi, yani arshi ya Mwenyezi Mungu imepambwa na hadithi hii. Swali linakuja, huyu anayezungumziwa ana makamu gani mbele ya Mwenyezi Mungu mpaka jina lake liwe ndo linaloipamba arshi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ana makamu gani? Taban, ukiziunganisha zote hizi, zote zinaashiria nini? Kitu kimoja. Zote zinaashiria nini? Makamu yao, daraja yao, nafasi yao mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ala, ikiwa Husaini ndo huyu alozungumzwa katika aya hizi chache tu, lakini katika riwaya hizi chache, nikimalizia na riwaya ya mwisho, ni riwaya ya Thaqalaini. Tunaisoma vipi? Tunaiangalia vipi? Mtume anasema inni tarikum fikum thaqalain kitaballahi wa itrati ahla baiti ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada. Kitaballahi wa itrati. Maulama zetu wanasema kitabu cha Qur'ani ni Qur'anun samit, na Ahlul Bait ni Qur'an natiq, yenye kuzungumza. Lakini anasema la yaftariqa hatta yarida alayya alhaud. Mtume anaondoka anakuambia ni Qur'ani ni ahlul, sio Qur'ani pekee wala ahlul baiti pekee, ni Qur'ani na ahlul, ndiyo dhamana, ndiyo dhamana ya nini? Ya Uislamu. Lakini hawa ukichukua hadithi hii uunganishe na hadithi aya ya mubahala, zinaendana vipi? Aya ya mubahala na hii hadithi zinaendana? Ya mubahala anasema hii ni ngao ya ushindi wa Uislamu. Sawa, hii hadithi inakwambia hawa ndio Qur'anun natiq. Lakini suala ambalo nimalize nalo sasa, tujiulize, sahibu hadha almaqam, mwenye yule ambaye anawakilisha ahlul baiti wa Mtume ambao ni fardhi kuwafanya nini? Kuwapenda. Yule ambaye anawakilisha aya ya mubahala, yule anayewakilisha fatalaqa adamu min rabbihi, hizi zote ni makamu za nani? Kwa sababu humtoi Husaini, humtoi nani? Kwa hiyo ni makamu inaongezeka. Yule ambaye anawakilisha Husainun minni wa ana min Husain, yule ambaye anawakilisha innal Husaina misbahul huda wa safinatun naja, alomuua Husaini huyu ameufanyia nini umma? Lakini tunaposema umma ni kwa daraja ya chini. Alomsema huyu Husaini, alomuua Husaini huyu kwa makamu haya amemfanyia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Amemfanyia nini Mtume? Amemkifanyia nini kizazi cha Mtume? Lakini ametufanyia nini umma wa nini? Wa Kiislamu. Kwa sababu yawezekana baadhi wakaliona suala la kuuawa kwa Husaini ni kwamba ni sawa na mimi na wewe. La, suala la kuuawa Husaini ni hizi aya tulizozisema chache na hizi hadithi mbili au tatu tulizozifanya nini, tulizoziashiria. Huu ndio uhakika wa Husaini, au sio ndugu zangu? Sasa Imamu Ridha Kwa kumalizia, Imamu Ridha anatuambia hivi ili tujue, ili tufahamu kwa nini Imamu Sajjad baada ya mauaji ya baba yake miaka 40 analia. Kwa nini? Kwa nini maimamu walofuatia baada ya shahada ya Imamu Husaini kila mmoja akisisitiza na kutilia mkazo suala la kuadhimisha na ziara ya 40 ya Imamu Husaini? Kwa nini? Imamu anasema qala Ridha alayhi salam, inna al-muharram shahrun kana ahlu al-jahiliya yuharrimuna fihi al-qital. Watu wa jahilia wakiuheshimu, kwa hiyo walikuwa hawapigani katika mwezi huu. Anasema fastuhillat fihi dimauna, damu ya ahli albaiti ndani ya mwezi huu ikahalalishwa. Yani anataka kusema damu ya yule alozungumzwa katika ayatu tathhir, ayatul mawadda, ayatul ibtila, hadithu thaqlaini, hadith Husainun minni wa hadithul misbah, ndiyo ilomwagwa katika siku ya nini? Katika siku ya Ashura. Kisha nasema wahutika fihi hurmatuna, heshima ya Mtume na Ahlul Bait ikafanya nini? Ikavunjwa. Wasubia fihi dhararina, kizazi cha Mtume kikashikwa mateka. Wa udhrimat niranu fi madharibina, nyumba zao walizokuwa nazo za kujistiri zikachomwa moto. Anasema wala mtuda li rasulillahi hurma, ile heshima tena ya Mtume haikufanya nini? Haikusalia. Walihakikisha wanaiponda ponda. Kisha nasema inna yaumal husaini aqraha jufunana, yalitufanya tulie mpaka tuote vidonda vya macho. Wa asbala dumuana wa adhalla azizana. Huyu mtukufu Mwenyezi Mungu alomzungumza katika makamati zote hizo, siku ya Ashura ndiye aliyefanywa dhalili. Kisha nasema faala mithla alhusain falyabkil bakun fa inna albuka yahuttu dhunuba al'idham. Huu ndio uhalisia wa al-Imam al-Husaini alayhi salam na makamu zake, kwanza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa mtume pia tuliashiria, kwa mtume, kwa Ali, kwa Fatima na maimamu waliofanya nini, walobakia. Na hapa ndo Imamu Zamani anasema la abkiyanna alayka badala dumu'i dama. Sasa jana niliuliza, leo tunafanya majalis, tunaomboleza makamu haya ya Imamu Hussein na majlisi tunazozifanya za Aba Abdillah, je, zinalingana na makamu yake? Lakini tukirudi chini, ikiwa tutamfahamu Husaini kwa makamu haya, tayari Imam Husaini kishachukua nafasi yake katika nafsi zetu, familia zetu, jamii yetu na umma wetu, au bado tuna kazi kubwa ya kufanya ili tufikie ile shakhsia ya nani? Ya al-Imamu al-Husaini alayhi salam katika kumuadhimisha. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa sayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.